Kwa majina naitwa Evelina Emmanuel Nchimbi alimaarufu kama Hawa. Serikali yetu imetufanyia mambo mengi sana. Wakina mama saizi mikopo kele kele kwa wamama na vijana wote, saizi tuna mikopo mbalimbali na Oktoba tunatiki. Mimi ni mwanachama niliye hai. Serikali yetu inatupambania sana sana. Kwanza vitu vingi vinaonekana, elimu, watoto wanaenda shuleni, zahanati, maji, barabara zinapitika. Kwa hiyo serikali yetu inatupambania sana. Oktoba tunatiki na tujitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura.
Naitwa Godfrey Kayombo, mkazi wa Mbinga mjini. Kwa upande wangu nasema Oktoba kwa kweli hakuna sababu kufanya uchaguzi kama reforms hazijafanyika. Ni vizuri kama CCM kweli hawaogopi uchaguzi, tukafanya reforms afu tukaenda kwenye uchaguzi. Hata kama muda, hata sio lazima mwaka huu tufanye uchaguzi. Kuna uwezekano uchaguzi ukafanyika hata kama mwakani, lakini reforms zimefanyika vizuri na mambo yakaenda vizuri. Kama kweli hawaogopi uchaguzi, lakini kwa hali iliyopo nalazimisha Oktoba tutatiki, maana yake ni kwamba wewe unaogopa uchaguzi. Mapungufu ya uchaguzi yanajulikana, yako wazi na ni mengi. Wala sihitaji kukuelezea sana, hata wewe mwenyewe mwandishi unajua. Turekebishe tu hayo, tuingie kwenye uchaguzi. Kuna shida gani? Wewe si unasema unapendwa bwana. Marekebisho yakifanyika uchaguzi tunafanya bila shida yoyote. Hii yaani huo ndio wimbo wa taifa, no reform no election ni wimbo wa taifa. Ni wimbo ambao kwenye mitandao umeitika kuliko wimbo mwingine wowote. Kwa hiyo sidhani yani mtu ambaye anafikiri vizuri hawezi kuhofia kugomea uchaguzi. Na kweli sisi Oktoba kama watafanya uchaguzi basi watafanya wao, sisi hatutashughulika kabisa. Binafsi mimi kama mimi siwezi kufanya huo upuuzi. Unaenda kupiga kura ambayo hakuna mwelekeo wowote, wanairatibu wao wapi iende wapi isiende. Huo sio uchaguzi. Kama hawatafanya mabadiliko, mimi sitapoteza huo muda. No reforms, no election.
Kwa majina naitwa Person Jimmy Pili. Serikali iliyopo madarakani kwa mimi siwezi naisemea ukweli, vitu vingi vinaonekana: zahanati, shule, umeme kila kona, kila sehemu utakayoingia barabara zinapitika. Miradi ya maji ipo inayotumika na bado ipo inayoendelea kurekebishwa na kutengenezwa mipya. Kwa tuendelee kuipa tena muda. Oktoba tunatiki, yani hiyo Oktoba tunatiki, na napenda ni washauri wenzangu, Oktoba tukatiki kwa wingi wetu tulionao, tena tumwagike sana. Kiukweli napenda sio vijana tu, ujue yani mpaka yule ambaye yuko si kijana ila ameshafikisha umri wa kuanza kujiunga kwenye chama, turudi CCM, turudi CCM, hakuna kingine zaidi hapo. Rudi nyumbani kumenoga, rudi nyumbani kwenye chama tawala, chama imara, chama dume, tujitokeze tukapige kura, tujitokeze. Afu hiyo Oktoba hiyo ngapi tunatiki, hiyo iko wazi, tunatiki.
Kwa jina naitwa Allen Ngogo, ni mkazi wa Mbinga, mtaa CCM. Kwa kauli hii ya no reform no election, na hisi ndo habari ya mjini kwa sasa, kwa sababu tunaposema no reform no election kwamba bila mabadiliko yaani kanuni za uchaguzi hakuna kitakachofanyika kwa upande wetu wa Chadema, kwamba hii no reform no election tunavyodai ni kwa ajili ya manufaa ya sisi wananchi wote, haijalishi CCM wala Chadema na wale ambao hawana vyama, ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo kiasi kwamba reforms zikifanyika ndani ya ni maendeleo ya sisi, ili tuweze kuvuna tunu ambao tuliachiwa na tulipewa na Mungu na tumeachiwa na Mwalimu Nyerere, tuweze kila mmoja walao afaidike kwa namna moja ama nyingine. Hamna tulichokiona kwa miaka zaidi ya 60 iliyopita. Kiukweli muda wa CCM umeshafika, wakati tuwapige chini kwanza, tuangalie, kwa sababu kama hii ni nchi ya Tanzania ambayo ni ya kidemokrasia, kwa kila mtu ana uhuru wa kuongea, kufanya kila kitu, aidha kugombea, kufanya na kuongoza pia. Kwa kama ni ya kidemokrasia, mtu anaruhusiwa kuongoza, sio mbaya kwamba na vyama vingine vikajaribu kuanza kuonja, na sisi wananchi tuone, je, hivi vyama pinzani vinaweza au haviwezi? Maana tumeona sehemu kwenyewe kule wanaongoza wao, lakini hamna mabadiliko. Kwa hiyo no reform nahisi kwa sasa nahisi ndio iko fire. Nasema hamna haja ya kushiriki uchaguzi bila reforms. Tupo tayari kuongeza hata muda wa rais kwa miaka 2 au 3, ili mradi tu reforms hizi zifanyike ili tupate na sisi faida. Lakini tunaposema tushiriki uchaguzi, mambo ni yale tumeangalia mwaka 2019 kwenye serikali za mitaa walituosha, 2020 kwenye uchaguzi mkuu walituosha.
2024 mwaka jana pia wametuosha kwa kanuni za kwamba eti sisi hatujui kusoma wala kuandika, eti tumekosa kujaza jinsia. Kwa hiyo inawezekana ukakosa kujaza jinsia. Wewe ni mwanaume, unajua ni mwanaume, unawekaje kwenye K? Haiwezekani. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo zinafanyika na chama cha CCM ili kuukomoa upinzani. Hata kama ni leo nipo tayari kufanya uchaguzi, lakini bila reforms hamna mpya pale. Tutakuwa tunampigia mbuzi gitaa ambao unajua ile ni hayawani hawezi kucheza.